Madam. Mama.
Eh? Samahani jamani. Yaani hapa mawazo yote nilikuwa na wazo safari unataka kwenda. Nisameheni baba ulikuwa unasemaje?
Pole sana mama.
Asante.
Tunamtafuta mtoto, nadhani ushaelewa. Na labda nikutoa hofu. Huyo mtoto huyo ndo mama yake mzazi.
Oh. Ni kweli huyo mtoto yupo hapa nyumbani kwangu. Kama ni miaka hiyo mitatu miwili na nusu huko. Ni mtoto yupo kweli, aliokotwa na mume wangu na alikuja naye hapa. Yupo huyo mtoto wa kiume.
Kweli?
Mmefanana sana.
Ah, basi nashukuru sana dada yangu jamani. Nimempoteza mwanangu muda mrefu.
Pole.
Kama ulivyoambiwa miaka 2 miaka 3 iliyopita. Sio jambo dogo. Nimehangaika silali dada yangu unavyoniona. Sili, huu sio mwili wangu. Nimepungua hatari. Yaani nakushukuru kama kweli ndiye jamani, mimi sijui hata nitakupa nini dada yangu jamani. Yaani nitakushukuru sana, yani asante sana. Mungu akubariki na jinsi ulivyokaa na mwanangu, kama ndio yeye umekaa naye kwa uzuri mpaka kufikia saa hizi. Nakushukuru sana dada yangu.
Sawa. Lakini hayupo kwa sasa hivi. Yaani hizi siku za weekend hizi anaendaga kwa shangazi yake ambaye ni dada yake mume wangu mimi. Ehe, wanapendana sana kwa sababu tunakapenda sana kwa katoto. Kako vizuri tu. Sasa wameenda hapa, nilikuwa na mawasiliana naye kabla sijatoka nje. Aliniambia kwamba kesho ndo anamleta. Ehe, ndo maana mimi nikawa natoka. Sasa haina shida. Na kuhusu mume wangu mimi kasafiri. Hayupo, ehe. Na ndo maana nikitaka kuwa na pilika pilika weekend anaendaga kwa shangazi yake.
Tunafurahi kusikia hivyo. Kwa kweli tulikuwa tuna mashaka sana kuhusu yeye. Tumejitahidi sana kumtafuta. Kwa hiyo tunakuomba kitu kimoja. Tutaacha mawasiliano yetu hapa.
Sawa.
Atakaporudi basi tuambie tuje kuhakikisha kama ni yeye au la. Hata maandiko yanasema kwamba mwanamume na mwanamke wakishaoana akiwa mke na mume wanakuwa mwili huu.
Mmoja.
Kwa hiyo kila kitu cha kwao wanashare. Ina maana cha mume cha mke, cha mke cha mume. Kwa hiyo hakuna shida, naamini hata hili atalipata pia.
Sawa.
Wewe nipe tu hiyo namba.
07 19 49 39 89 99.
07 19 49 39 89.
Zimezidi?
Hebu utaja tena. Kweli una mawazo ya safari.
Hiyo ya mwisho toa.
Ah, sawa. Ni save Mrs. Mtoro. Sawa sawa. Sawa, basi ngoja nakubipu hapa utaipata namba kwenda.
Sawa.
Inaita.
Sawa.
Inaishia 18, utaandika tu Mzee Simba.
Haya, haya.
Basi utanijulisha atakaporudi.
Asante, sawa.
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 Aya, asante sana dada yangu.
Haya, karibuni.
Mungu akubariki.
Amina.
Aya, asante.
Baba. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Marhaba, au jambo?
Sijambo.
Vipi?
Una shida gani sema?
Hamna shida.
Unaumwa?
Hamna.
Au unahitaji msaada?
Ah, madam. Unajua ndo vijana omba omba mtaani yani. Ana cha kuongea hapa, anaogopa kwa sababu shida zake. Tuondoke tu, achana naye.
Hamna, ni muhimu lakini.
Sasa la muhimu, mbona uzungumzi?
Ongea basi tukusikie.
Unajua wakati kipindi mpo pale ningewasikia mlikuwa mnaongea sijui kuhusu mtoto sijui. Eti.
Ndio.
Sasa yule mtoto mimi namjua.
Unamjua?
Ndio nikaa pale mimi namjua.
Ehe, hebu tueleze.
Yule mtoto mimi namjua, ni rafiki yangu. Nasema sasa pale wanamtesa.
Unasemaje?
Yule mama yake yule. Huyo mama mlitoka kuongea naye sasa hivi hapo.
Ana roho mbaya sana yule. Ndio anayemtesa mtoto wenu. Si mtoto wenu kwani si mfupi mfupi hivi?
Mweupe mweupe kidogo.
Mweupe mweupe kidogo. Huyo huyo mtoto anamtesa huyo.
We kijana, hayo unayoongea na uhakika nayo eh? Isiwe umekaa hapo unatuongopea ongopea tu unasema unafiki unafiki wako ili upate msaada. Sawa? Usituongopee hapa.
Mbona yule mama anaonekana kama ana utu?
Ungwana nje. Ya ndani uyajui. Mimi niwaongopee nyie, niwaongopee nyie, si watu wazima nyie nianze kuongopea tena.
Madam.
Mimi kama nilivyowaambia tu. Yule mimi namjua, ni rafiki yangu. Na kuna muda pale yule mtoto aendage hata shule kuna.
Eh?
Aendi shule yule. Ndio hivyo, nasemaje tena?
Unaona mzee Simba? Mimi nilikwambia hivi ninavyokaa sina amani, sina raha, nilikuwa nahisi kabisa napata hisia mwanangu anateseka. Yaani sio kwamba tu kwamba yuko hai au amekufa, yuko hai lakini anapitia kwenye mateso ya hali ya juu. Ndio maana mimi nikawa sina raha.
Madam, ukimwangalia mtoto anachokiongea, japo ana mashaka ndani yake, lakini anakimaanisha. Yaani anasema ukweli kabisa kutoka moyoni mwake. Sasa hapa kazi ndio kwanza inaanza. Inabidi kesho mapema sana tufike pale nyumbani, kabla hata hajatupigia simu. Tufike tukiwa na oda kusearch ile nyumba yote. Tena tuongozane na polisi wengine, sio peke yangu. Sawa. Mimi naamini kama yupo tutamkuta, na kama hata kuwepo basi tutapata ushahidi wowote ule ambao utathibitisha kama kweli kijana yuko pale ndani. Sawa. Ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Lucky.
Lucky. Lucky, shika. Utanunua juisi eh? Shika. Usiogope, chukua tu. Unajua umetupa msaada mkubwa sana, na kesho tukija tutaongea na wewe tena, sawa eh?
Asante.
Haya, asante sana.
Maombi ya kujiunga na chuo. Mkuu wa chuo cha KPS Training Institute anawatangazia nafasi za masomo vijana wenye ufaulu hafifu wa kidato cha 4 wanaohitaji kufika ngazi ya astashahada, yaani certificate. Kozi zinazotolewa: teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, Information and Communication Technology ICT, usimamizi wa uendeshaji wa biashara Business Operating Assistance BOA. Sifa za waombaji: mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 katika mtihani wa kidato cha 4. Ada ni shilingi 500,000 kwa muhula mmoja. Chuo kipo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, jirani na benki ya DCB. Chuo kina mazingira mazuri ya kufundishia na maabara zenye kompyuta za kutosha. Udahili unaendelea. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya taasisi www.kps.co.tz. Kwa mawasiliano zaidi, fika chuoni Mnazi Mmoja Dar es Salaam au piga simu kwenye namba 0757951874. Pia chuo kinatoa kozi za muda mfupi za teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, pamoja na usimamizi wa biashara. Chuo kimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Nyote mnakaribishwa.
Shikamoo.
Kitu gani unaingia kama mshale humu ndani bila kupiga hodi?
Geti nilikuta lipo wazi ndio maana nikaingia.
Kwa hiyo kama ulilikuta liko wazi. Na kwa nini mpaka sasa uko hapa hujaenda shule?
Nilikuwa najisikia vibaya ndio maana sijaenda shule.
Ila umejisikia vizuri kutoka kwenu kuja hapa bila hodi, si ndio? Shida yako?
Mimi nimekuja kukwambia kwamba yule mama na yule mbaba ambao uko unaongea nao pale ndio wanasema kesho wanakuja kukagua nyumba na mapolisi.
Wewe umejuaje na umewaona wapi?
Sasa Sasa tena mama, si vijana. Wakati kipindi napita hapo nenda dukani ndo nikawa nimewaona mara ya kwanza hapo, lakini tena kipindi narudi nikawa nimekuta pale, ndo wakawa wanasema hivyo kwamba wanataka waje ukamate wewe, kwamba wanakuja na mapolisi. Sasa mimi nikaona sio vizuri nishinde kumwambia mamangu.
Unajua mtoto mdogo sana. Alafu hayo mambo unayoyataka wala sio saizi yako. Umenielewa? Yaani wewe unaacha kwenda shule, unaacha kufuatilia masomo, unaacha kujua saizi kwenu wamepika nini ukae ule. Unajizurulisha dukani na kunyata kwenye vijumba vya watu, kuingia kuja kuleta mambo kama hayo ambayo hayakufai. Si ndio? Aya, nyanyuka hapa kwangu, toka. Mimi naogopa polisi unavyoniona kwa haraka haraka. Nyanyuka, toka hapa kwangu. Aya, toka hapa. Na ukitoka ufunge rogeti. Mpumbavu wewe. Waje nao mapolisi. Polisi wamewekewa ngedere, si tumewekewa sisi binadamu. Watawasumbua tu. Hakuna hata mmoja atakachokipata. Hapa vice versa. Andidi andada. Aka kalaki lakini kama kameongea kweli aka. Lakini ngoja, kuna kitu nitafanya. Wewe umetoka wapi?
Shikamoo mama.
Marahaba, umetoka wapi?
Nimerudi shule hapa sio muda, ila nimeona nikikaa peke yangu hapa nyumbani ni vibaya, bora niende kwa Laki. Nimeenda kule hata sijamkuta.
Wewe unapenda kuzurura wewe, najua wewe. Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Hapa leo wamekuja wageni. Baba na mama. Lakini ninavyoona ule ujio wao moja kwa moja wamemlenga kama lole. Yaani na wasiwasi kwa sababu wamesema wanamtafuta mtoto aliyepotea ndani ya miaka 3. Na hiyo miaka 3 yote ndo tulikupo na Lole hapa, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nimecheza mchezo. Na huu mchezo nataka mwanangu ucheze. Umenielewa? Umenielewa vizuri?
Ndio mama, nakusikia.
Mimi nimemwambia mtoto hapa yupo. Lakini leo ameenda kwa shangazi yake toka Jumamosi. Anarudi kesho. Umenielewa vizuri? Na yule mama ni mweupe. Na we mwanangu mweupe. Kwa hiyo kesho atakapokuja hapa, wewe utakapomuona huyu mama ngaa, mkumbatie. Mama, mimi niite anti. Yaani watu wakija hapa kesho niite anti. Usiniite mama. Na ukumbuke ujue.
Nikuite anti tena?
Anaguna. Umeona ushati ya ulakini tena? Unaanza kuguna.
Sawa.
Tuucheze huu mchezo. Yule mama anaonekana ana hela. Tena anaonekana yule mama yuko vizuri mwanangu. Hapa nilipo akili yote imenivuruga. Yaani anaonekana yule yuko ana sasampa. Mtu mwenye sasampa ukimuona tu hivi unamjua. Umenielewa eh?
Sawa mama.
Sasa wakija hapa, mimi nikikuita tu nitakuita taji na tofauti. Umenielewa eh? Wakifika tu unasalimia, uonekane mtoto mzuri, mwenye adabu, uwe mpole. Umenielewa? Macho yako ya juu juu mimi siyataki. Kuwa mpole mwanangu. Umenielewa eh? Ukimuona tu mkumbatie. Yaani inamaanisha kwamba kama nilishakupa story. Mama, unamkumbatia, umenielewa?
Sawa mama.
Anti, nimempata mama yangu. Yaani ile unakuwa mtoto mstaarabu.
Kwa hiyo unataka uniambie uichokola yule mama yake?
Mimi na wasiwasi. Kwa maelezo yao mimi na wasiwasi. Sasa hivi cha kufanya, yani wewe ndio utakuwa ndo mtoto yule mama.
Ila baba akiuliza utamwambiaje?
Wewe nishakwambia hamna kutetea mashaka hapa. Umenielewa? Wewe siku zote uko na babako, uko na mimi.
Niko na wewe.
Sasa nini unataka kuharibu dili? Swala la babako niachie mimi. Mimi mpaka nimekuambia swala la babako niachie mimi. Jamani, mbona unataka kupiga teke fuko la hela wewe? Yaani swala la babako niachie mimi. Mimi babako akija akiniuliza, naambia mtoto kakaa hapa siku zote, nimeona sielewi, hela niloipata, nimeona bora nimpeleke boarding moja kwa moja. Atasema nini?
Mimi nishakuelewa mamangu na naisha kupata.
Umenipata eh?
Yeah.
Hakula hizi hapa hizi. Umenielewa vizuri? Huu mchezo tuucheze mwanangu kama Pele.
Ndio mama. Kwa hiyo
Ukipata wewe nimepata mimi. Yaani wewe ukipata mimi nimepata mwanangu. Afu ujue mimi nimechoshangaa kitu kimoja. Kumbe Lole kwao maisha mazuri.
Na kama kweli huyo atakuwa mama yake, lole kwa maisha yao mazuri. Anachong'ang'ania hapa mimi hata simuelewi yule mtoto. Lakini mwache kwanza. Iishi kwanza tuicheze, huwezi jua Mwenyezi Mungu katuletea ngekewa. Ndo hapa hapa tuichukue tuicheze nayo. Umenielewa mwanangu? Hapa ndo tunacheza nayo. Ukifika mwanangu jifanye mpole. Sijui nini. Mimi nitajua jinsi gani nitawasiliana na wewe na mambo yatakaa sawa.
Maana bahati yenyewe hazirudiki nyuma.
Kumbe je. Karibuni.
Asante, asante. Asante sana.
Mbona usalimii?
Shikamoo.
Marhaba anko, ujambo?
Sijambo.
Kweli naona ujambo, maana unaonekana una afya njema sana Kweli ujambo.
Vipi, mbona ajaja leo dada?
Usiwe na wasiwasi. Ni kweli tulipanga kuja naye, lakini unajua ni mfanyakazi wa serikalini. Hivyo anakuwa na majukumu mengi sana ya kikazi. Pamoja na hayo, alisema atajitahidi arudi nyumbani kwake mapema ili aweze kuandaa vitu vingi sana kwa ajili ya mtoto wake. Unajua miaka mitatu miwili kumpoteza mwanao ni pigo sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana anaandaa kwa ajili ya mwanawe, kufurahi na mwanawe siku ya leo. Kwa hiyo isikupe wasiwasi hiyo. Na huyo unayemuona hapa, yeye ni askari. Sawa. Asikushtue sana. Unajua hizi kesi za kupotea kwa watoto mara nyingi sana lazima tutoe taarifa serikalini. Kwa hiyo tulipeleka bwana taarifa tumepotelewa na mtoto, na baada ya jana kufika hapa ukatudhihirishia kwamba mtoto yuko hapa, tukapeleka tena taarifa polisi kwamba bwana mtoto kapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo ujio wake hapa ni kuja kuthibitisha kama kweli mtoto kapatikana au la. Na pamoja na hayo, kama unavyojua masuala ya polisi haya yanakuwa na mambo mengi sana ndani yake. Hivyo ili ajiridhishe zaidi, hapo alipo amekuja na warrant ya kukagua hii nyumba. Je, hakuna mtoto mwingine ambaye labda kuna vitu fulani vimefanyika fanyika? Kwa hiyo tunaomba ruksa yako aweze kukagua nyumba yako pia.
Kwa hiyo waranti mnayo eh?
Tunayo. Hapa ni ruksa yako tu.
Sasa hapa kuna chumba hiki hapa hiki. Ndio alikuwa analala mtoto huyo hapa. Afu chumba hiki hapa hiki nalala mimi chumba changu. Afu kile kule kingine kile cha wageni.
Kibabadula.
Naam mkuu.
Fanya kazi yako.
Sawa mkuu.
Mkuu, nimekagua vyumba vyote, hakuna mtoto zaidi ya huyu.
Naam. Kwa hiyo kuko salama kabisa na umejiridhisha katika hilo.
Ndiyo mkuu.
Mimi niko na mtoto mmoja tu. Ndo huyu huyu.
Mama samani, unajua kila ninapomwangalia huyo mtoto na picha tuliokuwa nayo kuna tofauti kidogo ndani yake. Sasa napata mashaka,
Amna. Mtoto alomokota mume wangu ndo huyu huyu. Na ndo nakaa naye hapa hapa.
na ndio huyo ambaye amemkata huko Ugale mkoani Iringa.
Huko huko Iringa, si Lugale, si Lugale. Mimi siye kufika. Lakini ndo huyu huyu alokuja naye.
Okay, sawa. Unajua miaka 3 kwa watoto sasa hivi hao ambao wanakuwa kuwa kama mchicha. Sawa, inawezekana mabadiliko yametokea. Samahani sana kwa hilo lakini.
Hata usijali.
Tunaweza kwenda.
Ngoja nimpe begi lake.
La nini?
Nguo zako hizi.
Hapana. Unajua kule anakoenda anaenda kuanza maisha mapya. Kwa mama yake amemwandalia kila kitu kipya pamoja na nguo za kuvaa. Na hata hivyo tukichukua hizo nguo tukawa kama tumemfukuza asije tena kwako, unajua umemlea vizuri, sawa? Unamsomesha, maisha yako mazuri sana. Kwa hiyo naamini kwa siku moja moja atakuja kukutembelea hata kulala hapa. Hivyo atatumia hizo nguo, itakuwa ina haja tena kutoka na nguo nyingine kule.
Sawa. Anti yangu nitakumisi.
Auntie, naenda kuenjoy.
Haya tu.
Twende anko.
Haya.
Haya, bye.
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 Kibabadula.
Naam mkuu.
Hebu angalia nini kimeanguka huko ndani.
Sawa mkuu.
Sijui wapi pa kuwashata, moyo naimiza ila mwili unakata.